Langu lilikuwa la maisha pindi nilipoingia katika mtaa. Mtaa ulinijua kwa jina la Ngoma Nagwa. Mtaa ulikuwa unaniheshimu na kuniogopa kama simba kwenye msitu. Kila mtu alikuwa akisikia jina langu anajua kuwa kuna mnyama mkali naenda kutawala katika ardhi nyingine kabisa. Mtaa uliniogopa. Panga langu muda wote liko mkononi. Ukikutana na mimi mbele yangu unakuwa ni chakula changu. Nilifanya vingi, lakini nilibadilishwa na kitu kimoja tu, mapenzi. Sikia neno mapenzi, lakini lisikukute. Hakika ni ndoa ya msela.
Mwenyekiti, nadhani wewe mwenyewe unanijua. Hizi swala mimi nitakuja kulivalia njuga, ujue nitakuja kuleta complain mtaa mzima au wanione mimi kinyesi. Nitakuja kukinukisha mwenyekiti, hutoamini ujue. Kwa sababu mimi naleta complain na kuja hapa dakika za mwisho nitakuja nimeumia au utakaa tu. Mwenyekiti, mimi nitakuja kuharibu ujue, nitakuja kuharibu mtaa.
Kimya. Unaongea sauti ya juu na maana unaweza sana mimi au? Umekuja kwa mwenyekiti, hii ni serikali, halafu unaongea sauti ya juu. Ina maana wewe unaniweza kunifanya chochote? Hebu kuwa na adabu wewe. Cheki ulivyojichora chora kwanza. Ulikuwa mtoto mstaarabu, uko vizuri, umejichora kama gazeti. Umeharibika kabisa mtoto. Hivi una akili wewe kweli?
Sio kama nina akili bwana mwenyekiti, unajua chukulia poa mwenyekiti, ningekuwa sina akili ningetembea uchi. Yaani mpaka unaniona hivi nakuja hapa na nguo zangu nina akili timamu. Unajua? Sema mchongo wa complain afu unachukulia poa, ujue utakuja kumwagika damu. Utakuja kumwaga damu hapa ujue mwenyekiti. Alafu sisi tumekupigia kura wewe. Au wewe umekuja kuja tu. Unachukulia poa au si wataka tuharibu? Wataka tukinukishe? Baridi sasa.
Sasa unachotaka kwenda kufanya kafanye. Alafu tunaona serikali inaanza na wewe. Wewe si jeuri? Wewe si nunda? Taanza na wewe.
Au sio?
Ndio hivyo.
Nikafanya au sio? Mwenyekiti unachukulia poa kama vipi poa tu, kama serikali yenyewe poa poa tu bwana. Usini naumia ujue maisha ya kweli. Watu wanapima ujue mwenyekiti ujue.
Sikiliza. Ushaifikisha hapa, nenda nyumbani, mimi nitakuja kwa babako na mamako kuongea naye.
Mimi usipokuja ujue utakuja kwa lawama ujue mwenyekiti.
Wewe nenda, nishakwambia nenda.
Ah, mimi naongea ujue. Oh, mimi naondoka natoa mguu ujue. Nitakuja kuleta lawama nikija tena hapa.
Nakwambiaje? Ushakuja kwa serikali, nenda.
Au sio?
Nenda ndio.
Baridi. Mimi najichenga. Sema sirudi tena, nikirudi tena hapa ujue. Kama sio mimi maiti, unaletewa maiti nyingine.
Sasa kajaribu sasa.
Eh, shaba juu poa. Kama poa poa.
Mtoto wa siku hizi. Yeye alikuwa mzuri kaharibika.
Yani kuna masela waloshindikana kwao, kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, na ukijichanganya unapigwa mibao.
Kajichora chora matatu. Kaharibia maskini ya Mungu.
Ukijifanya mswahili utakutana na waswahili, ukijikuta mchawi utakutana na magwiji. Kuna watu wanapenda kuloga hawajui kama.
Kweli nachukulia poa au sio? Mmemtoa mbio kule road au sio? Mnachukulia ile vichochoroni mnakimbizana nini chongo kupima mita mnachukulia poa au ni au sio? Alafu mmekuja maskani mmekaa mmejiboteka au sio? Mnamtaka mnategemea baraza yenu Nagwa au sio? Hata sikilizeni wapekulu, mimi hapa kwenye nilipotoka nimetoka wapi uje? Nimetoka kwa mwenyekiti mguu. Na kuchaneni ukweli necha halali. Yaani mguu nimetoka wapi kwa mwenyekiti? Hapo baraza yenu Nagwa simuandafii wala nini? Yaani necha halali. Mimi siandafii nyinyi wala baraza yenu. Yaani baraza yenu wenyewe hata tokea sasa hivi hapa yenyewe. Anitumia hata sigara na senti kokote, yani kuanzia leo hii sitoki, yani sing'oki hapa maskani, aniagizi mtu wowote. Piga ua atakuja kumwaga na damu. Yaani baraza yenu Nagwa wenyewe bora tu. Simwandafi. Yaani hata tokea hapa nitume sigara, nitume chochote. Yaani kuanzia leo hii ninachoongea. Nyinyi mnachukulia poa au mnachukulia poa maisha ya bongo au sio? Oa, hapa kwenye shaba juu sasa hivi hatuandafiani. Kama poa poa. Mnachukulia vipi? Mnachukulia poa au sio maisha? Oa nyinyi vipi nyinyi?
Njoo. Njoo. Wewe Kinabo ulikuwa unasemaje hapo?
Mimi sijaongea chochote hapo.
Toa kodi zako. Toa numbers. Nyosha maelezo.
Sikiliza Kiza. Unanijua eh? Sicheki na yoyote.
Chua!
Wewe si utumii sigara. Kachukule sports mbili na kali tano. Chap. Toka.
Toka!
Kinabo. Unachukulia si hapa magauni eh? Sheria.
Adabu izingatiwe.
Sheria.
Adabu izingatiwe.
9 na 6.
Zote namba.
Ah, dada, shikamoo.
Marahaba, unaenda wapi?
Anaelekea hapo mtaa mbele hapo. Sidhani hata kama unapafahamu, hata ningekutajia.
Johnsoni, unajua siku hizi wewe umekuwa na mambo ya ajabu ajabu. Umekuwa mpumbavu mjinga mjinga. Johnsoni, nahangaika kutafuta pesa. Nahangaika mtaa kwa mtaa, nafanya kila jitihada ya biashara ili mradi nipate pesa, mdogo wangu usome chuo, baadaye uje kunisaidia mimi dada yako. Lakini kumbe wewe chuoni hufiki. Kumbe unaenda kuvuta bangi. Johnsoni.
Dada, mimi navuta bangi? Dada, mimi natoka zangu hapo, mimi naenda zangu chuo. Hivyo vitu unavyonitajia sio vitu vyangu kabisa.
Kuna watu wanaotuzunguka Johnsoni. Una marafiki zako wewe, wananifikishia taarifa zako zote unazozifanya. Unatoka nyumbani hapo umeoga, mdogo wangu umevaa vizuri, uniform safi. Nikijua mdogo wangu unaenda chuo, kumbe unaenda kuishia kwenye magofu, unavuta bangi Johnsoni wewe.
Yaani dada, sasa hivi ushaanza kusikiliza maneno ya watu huko mtaani, unaanza kuyaleta hapa. Yaani dada, mimi navuta bangi? Kwanza bangi ni kama sigara tu.
We Johnson. We Johnson.
Chiku.
Hey, niache.
Hivi Chiku una akili gani? Nafika nyumbani, funguo haipo, mlango umefungwa na kutafuta.
Hey, shi hapo hapo. Aya, toka lini mwanaume wako kana mapenzi kama ya bata kufuatana nyuma? Tena uniache. Mashoga zangu kama nilivyowaambia. Jamani, deni letu kesho asubuhi tunamfuata.
Shoga yangu hatupoi. Asubuhi tupo.
Halo. Haya nifuate. Hivi mwanaume, hiyo ya tabia ya kufuatana kufuatana kama mbuzi ametoka amekosa mchungaji kitu gani?
Nimefika hapa nyumbani, wewe haupo. Funguo sehemu tunaweka haipo. Na kukuta wewe na mashoga zako kule.
Naomba unisikilize. Ninapokuwa na mashoga zangu sitaki kelele, sitaki bugza. Wewe unavyotembea kutoa mingola yako kwenda kuzurura huko, sikuulizagi, sikufuati. Samahani, tena pumu babu. Ha. Naomba nisikilize. Funguo hiyo hapo.
Mshamba yote kikembea tunamuua.
Jamani mwizi!
Mwizi babako.
Mwizi jamani mwizi! Mwizi jamani mwizi!
Watakuua.
Jamani wezi!
Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, na ukijichanganya unapigwa mibao. Ukijifanya mswahili utakutana na waswahili, ukijikuta mchawi utakutana na magwiji. Kuna watu wanapenda kuloga kwenye hii ndoa, hawajui kama vina muda kwenye hii ndoa. Kuna watu wanapenda ugomvi kwenye hii ndoa, wengine wanateswa na mapenzi kwenye hii ndoa. Kweli ndoa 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 no, ila hii haina mfano. Mmoja akapenda na wengine wameunga mkono.
Ah, she.
Asalamu alaykum.
Ah, alaikum salaam shehe wangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Karibu kabisa.
Ah, asante sana.
Karibu.
Asante sana. Ah, shehe wangu bana, mimi nilikuwa nataka na TV yangu nataka unihifadhie. Unihifadhie mara moja, naenda hapo narudi.
Mimi nikuwekee TV.
Mimi yani kwa sababu nakuamini shehe wangu, nakuamini, una tatizo, una baya. Kwa hiyo nataka unishikie mara moja naipitia.
Sawa, ila naomba leo ipitie kwa sababu mimi mara nyingi huwa natoka.
Ah, naenda sasa hivi narudi.
Sawa.
Sasa hivi narudi. Haya shehe wangu.
Sawa alaikum.
Wa alaikum salaam. Shehe, kwenye TV yao wamekuja. Alochukua TV yako huyu hapa.
Wewe kijana. Wewe si ndio umenikabidhi TV ukasema unakuja sasa hivi?
Aka.
Sikiliza nikwambie. Ondoka na hilo kundi lako. Mimi sitaki wezi hapa. Naomba uondoke na hilo kundi lako. Nitawachia wezi sasa hivi hapa.